Yes. So ladies and gentlemen, my friends, my team, my subscribers on this my channel YouTube. So today I'm going to weeks the big we drive around on Capri Point place. Yes, that is Capri Point place. It is only place by the rich people we can stay over this place here. But here's to the a lot buildings like this one. It is the big buildings. So kwa siku kama leo hii kwenye matembezi yangu nimeona nitembee ndani ya Capri Point. Yeah. Ebana jamani, Capri Point pako safi. Capri Point panapendeza. Ebana, kama nilivyoweza kuambia kwa siku ya leo ninatembea kwenye mtaa wa Capri Point. Ebana, mtaa wa Capri Point unajua kwamba ni mtaa ambao wanaishi matajiri, wanaishi madon, wanaishi watu ambao wameweza kuwekeza mijengo ya hatari na watu ambao wanajua maana ya maisha ni nini. Maana maisha ni nini utajua pale utakapokuwa umeshapata pesa. Lakini ukiwa huna hela utabaki kuwa tu mshauri wa watu na kusema kwamba eti ni mtumizi sana mzuri wa pesa. No, unaweza kuwa mtumizi mzuri wa pesa lakini usiweze kujua namna kuweza kufanyaje kutunza pesa zako. Sasa huko nakuleta kwa watu wanaojua kutunza pesa. Eh bana, hapa niko Mwanza International School. Hii ni shule ambayo inapatikana Capri Point hapa. Ni shule ya private. Yes. Mpaka kukwambia ni shule ya private basi ujue Capri Point ni eneo ambalo ni tofauti na maeneo mengine ndani ya jiji la Mwanza. Eh bana, so kama sasa hivi unavyoona hivi kuna mjengo, nasikia kuna baadhi ya madoni huko na majengo hatari, ila sitowataja kwa majina. Mimi nitakachofanya ni kuonyesha hayo majengo yamekaaje, lakini kuwapa majina ya majengo hapana, sitawapa majina ya majengo. Eh bana, kuna mjengo mmoja hapa ninaona ambao ni mkubwa zaidi, imekaa amazing. You know the meaning of amazing? Unaona hilo mjengo hilo? Hilo mjengo limekaa amazing, iko poa. Iko poa sana kwa jinsi nilivyoweza kuiona. Ni mjengo ambaye inapatikana Capri Point. Na haya maeneo ambayo nilipo bado ni maeneo miongoni mwa matajiri wa Mwanza wanapokaa. Umeshapaona vizuri? Yes. Sasa ngoja kidogo. Eh bana jamani, mkiambiwa mtafute pesa, nyumba za kupanga si nyumba. Uhalisia wake ndio huu tunavyoona. Unaona? Uhalisia wake ndio huu tunavyoona. Kwa hiyo vijana wenzangu, tunapoweza kutafuta pesa, basi tuhakikishe tunatafuta pesa na tunafika kwenye malengo ambayo tunataka tuweze kufika kwenye maisha. You know what I say about we say for me for this life, but you don't have money, it is very, very, very the big problem. You have girlfriend, it is no problem. You have a lot mind, it is no problem. But you don't have money, it is the very, very big problem. Kwa vijana wenzangu, tutafuteni sana hela. Baba, msione na watembeza huku mkajua kwamba huku nimekuja na mguu. Huku kuna sehemu nimekuja nimeweza kushuka na gari na natembea kwa ajili ya kuweza kupaona mazingira ya Capri Point jinsi palivyo. Alafu kuna mtu anachukulia tu poa, eh? Unachukulia poa ili iweje? Eh? Inatakiwa uweze kuongea na mimi vizuri niweze kujua ni kitu kipi ambacho naweza kukipanga kwa ajili yako au kwa ajili ya huyo mtu unayekuja kwa kizazi ambacho ni kijacho. Kwa sasa uweze tu kuhakikisha kwenye kati ya hivyo vitu, basi kuna baadhi ya vitu ambazo hatakiwi uweze kukosa kama kijana. Na kama ni kuweza kupambania, basi uweze kuhakikisha kwamba unapambania life yako iweze kukaa sawa. Maana you know about single things to know in the Lord works today. Kwa siku ya kesho uweze jua utamkeje, uweze jua utafanya nini. Kwa hiyo unapotembea basi tembea, Tafuta watu ambao watakuwa ni watu wazuri washauri kwako. Yes. Na unaambiwa kwamba katika vitu vyote ambazo kama kijana ukikosa utadhalilika, basi ni pesa utadhalilika. Wababu zetu hatukatai, waliishi bila pesa na walifanya kila kitu walichokuwa wanakitaka kwa enzi hizo. Na sisi kwa wakati huu upo, kwa sababu kidigitali yetu inataka pesa, basi na sisi tuweze kuhakikisha tunafanyaje, tunatafuta pesa na tunaweza kuzipata, maana ni kitu ambacho kinahitajika kwa kijana, usiweze kukosa. Na ukikosa kitu kama hichi, basi hakika kama utashindwa kujipambania mwenyewe, ndugu, hakuna mtu atakaye kuja kukupambania na hakuna mtu ambaye atakaye kuja kukuamsha kukwambia mkatafute pesa. Mwenzangu na mimi si tunaendelea kuzitafuta siku, usije ukashangaa Frank ana drive gari lake ukamchukulia ni boya, ukasema oh, Freemason. Unaona Freemason, wakati nazitafuta wewe ulikuwa unaniona natoka asubuhi narudi jioni. Unasikia bana? Wakati nazitafuta nilikuwa natoka asubuhi narudi jioni. Nauliza mwenzangu, mbona narudi usiku? Kila siku narudi usiku, najua natafuta nini. Sasa ikaja ikafika wakati sasa umekuja kuweza kuzipata, utasikia maneno ambayo ni kama yale before ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ho kijana ni Freemason nini nini. Maneno ya shit yatakuja kuanza kuwa mengi na kashfa, lakini mimi sitojali nini maneno yenu, ila maneno yenu kama hata mtakao taka kuja kuyaweka, basi mkinitaja vibaya, basi mimi mtanipa namna ya kuendelea kufanyeje, kufloat vizuri. Unaona mijengo hiyo? Yes, imekaa imetulia, haina kwerere na mtu. Hapa ninakuja kwenye hoteli ambazo ni miongoni za hoteli ambazo zina gharama hapa eneo la Capri Point. Hoteli ni hii hapa kubwa mnaona, lakini pia kuna nyingine ambayo inaitwa Victoria. Victoria Hotel ni miongoni mwa hoteli ambazo zinapatikana hapa Capri Point na ni hoteli nzuri za kuweza kusifika. Sasa kwa sababu shida zangu sio kuingia huko ndani, ninatembea tu nje kuwaelezea mazingira yake na muweze kupaona. Umeona mijengo hiyo? Kuwa ni mijengo ambayo ni hatari. Yaani bado inatuhamasisha kwamba vijana tuendelee kutafuta hela, tuendelee kutafuta. Hata kama utakuwa umeshapata hela zote ambazo ni halali, basi usishie kutafuta hela ambazo ni halali. Basi hata uhakikishe pia pesa haramu ni pesa ambazo zinatakiwa uwe nazo. Ziwa haramu zenye vigezo na masharti. Umeona bana? Yaani kwanza eneo la matajiri waga linaga makelele wala jam. Jam, unajua maana ya jam? Nikikwambia jam, sio jam ya barabarani, sio jam ya wapi wala wapi. Yaani ni jam ya popote pale. Mtu kwenye nyumba yake unakuta na jirani stari sio nyingi sana. Kwanza ni watu ambao juani, ila wanajuana tu kwa magari. Ah, jirani wangu huyu hapo anatoka na hilo gari, lakini hamjui jirani yake anaitwa nani.